Hello guys, hello everyone. I'm good and I hope you are also good. And guys, today I'm here to say that some things we should learn not to complain but to thank God. The reason as to why I'm saying this and which kind of things should I yenye naweza kuwa nikisema, let me use Kiswahili. Maneno ingine like now, maybe you are there, ukute ulipata mtoto ukiwa mdogo sana, ulipata mtoto either at the age of 14, wengine they got the kid at the age of 20, wengine walipata at the age of, yani wengine walipata wakiwa very much young, just like the way we hear some people saying that nilipata mtoto wangu nikiwa na 15 years and I regret for that. Niko hapa nikuambie don't regret about that. In fact, you should be thanking God sababu wakati ulipata yule mtoto ukiwa mdogo, nao huyo mtoto anaweza grow na ata grow vizuri sana, na wewe uta remain kukua strong sababu umelea yule mtoto ukiwa mdogo. Kitu ingine ni unaweza complain na huyo mtoto, lakini kuna mtu mwingine mahali naye anatafuta yule mtoto na hapati. What we know is that kuna so many people ama hakuwezi kosa mmoja wawili ambao wanaweza kuwa wakitafuta mtoto na wapati huyo mtoto, but you are there complaining. So I'm here to tell you, you stop complaining about that kid, na uone huyo mtoto akiwa wa baraka kwako, uone huyo mtoto akiwa mafanikio kwa maisha yako. And from today, kama uko unapenda yule mtoto, upende yule mtoto na uanze kuambia Mungu asanti sababu ya yule mtoto. The reason as to why I'm saying this, listen to this video ndio utajua chenye nasema.
Imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Ah, sasa mume
Yeah, guys, that is Wema Sepetu, the celebrity of Tanzania. Tukijua ni ati this lady alianza kunini kukua celeb akiwa mdogo sana. And so maybe out of celebrity hakupata time ya kupata mtoto ama akue hakutaka kukuwa na mtoto that time, ikuwe maybe kuna mambo alifanya yenye imekuja kumkosesha kupata mtoto wakati ule mtu amegrow ama wakati ule mtu anaweza kuwa akitaka mtoto. Sababu when we listen to this lady, anasema yeye ametafuta mtoto but apati. Na anasema ana feel a lot of pain wakati anajua haezi pata yule mtoto na anataka yule mtoto. Anasema kuwa that kama angekuwa na huyo mtoto wake saa hii, yule mtoto angempenda sana, lakini ana ile chance ya kupata mtoto. Hatujui ni nini anaweza kuwa alifanya, maybe ni maumbile yake ama akuwe kuna vitu alifanya ndio akaweza kukosa yule mtoto. Because what we know, most of the celebrities hawatakangi kupata mtoto so that they can be able to maintain their celebrity. Ndio, so that they can be able to be a fan ya ile celebrity. So utakutana na celeb, unamuuliza kwa nini hana mtoto, anakwambia I have not planned to get that kid. So when the right time come, I'll be able to get that kid. Na katapia kengine kako na watu saa hii. People are couples, wamekaa for 10 years, hawana mtoto, lakini ukiuliza wale watu wanakuambia bado hatujapanga kupata mtoto, tunataka kujienjoy kwanza, alafu tutakuja kupata yule mtoto baadaye tukiwa tumempangia. Na maybe the woman or the wife at that time anakunywa dawa za family planning. Kwa nini anakunywa dawa za family planning? Na already ako na bwana na ako na bwana wanaweza chunga huyu mtoto na huyu mtoto aweze kugrow. Ni sababu wanataka ku maintain that celebrity. Ni sababu wanataka kwanza wafanye mambo yao, Wafanye mambo yao bila kupingwa na yule mtoto. So yule mtu anakunywa dawa ama yule mtu mwingine hata akuwe ni aliaboti mtoto. So yule mtu wakati atakuja kutafuta yule mtoto hatapata mtoto. Reason being, huyo mtu amekunywa dawa za family planning, amekunywa dawa za family planning mpaka akakuwa weak, so hawezi pata mtoto. The womb has become so much weak. So yule mtu ikifika ni ile time, yule mtu kitu ya kwanza mjue amekunywa zile dawa for 10 years.
So already amekuwa baridi, already the womb imekuwa haiwezi, iko weak, haiwezi beba mtoto. So yule mtu akienda kuangaliwa na madaktari, kunasemekana hawezi pata mtoto. Maybe that what happened to Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema ametafuta mtoto sana, anaendelea na kuulizwa, je, yule mwanaume ambaye atakaye kuoa atafanya nini kama atataka mtoto? Anasema ata understand, atanichukua na weaknesses zangu. So we don't know ni nini alifanya, and because we know our celebrities wako na mambo mingi sana wanafanya, yengine yenye sitaweza kusema hapa, sababu unakuta huyu celebrity labda ni dawa alikunywa ndio aweze kukua celeb for long, bila kutaka kujua that angepata yule mtoto na atafuta msichana wa kazi naweza kumsaidia kulea yule mtoto, rather than kukunywa hizo dawa hiyo miaka yote, then ukuje utafute mtoto na huyo mtoto umpati. Wengine tunajua kuna zile kanisa wanaenda kuingia, so mtu anapeana the womb, anapeana womb yake, so yule mtu hatawahi pata mtoto. So we should be very keen on that. Something else, we need to be careful when we are doing the family planning. So watu wakuwe makini sana, wasikuje wakapata vitu kama hizi. Huyu mwanamke anahitaji mtoto saa hii na hapati. So let us be very much careful. Na kama uko na mtoto, usiseme ati una complain ama unalalamika ulipata yule mtoto ukiwa mdogo. Hapana. In fact, you should thank God and love that kid. Sababu labda ungetoa yule mtoto, huyo ndiye alikuwa mtoto wako wa kwanza na wa mwisho. So penda chenye uko nacho, penda huyo mtoto, penda huyo mtoto na umpende tena zaidi, na usichukie huyo mtoto. Naona wasichana wengine ukikuta mtu anapata mtoto na mtu anaenda anatupa yule mtoto, labda hauna nini ingine, hauna nguvu ingine ya kupata mtoto mwingine, na umetupa yule mtoto, umeabort yule mtoto, then ukae hapo uanze kumlaumu Mungu, na mtu kama huyu ako hapa anatafuta mtoto na hapati. So guys, ladies, tukue makini sana na tujielewe na tujue ni nini tunafanya na ni nini tunataka. We hata kama uko hapo uko celeb, acha kufanya mambo ingine so that you can maintain your celebrity. Hakuna mtu alisema ukipata mtoto hautakuwa celeb. And these things of ati unapata mimba unatoa ati ndio uweze kukula raha, hizo ndizo vitu zingine unakuta watu wanatafuta watoto na hawapati. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. I love you so much. We continue viewing, we continue subscribing. I love you so much guys, nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video.